Kutoka hapa Washington DC unaangalia Zulia Jekundu au ZJ la VOA Swahili, nikikuelezea habari za burudani kutoka pembe zote za dunia. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Lashana Lynch wiki hii ameweka historia, atakuwa mwanamke wa kwanza mweusi kuwahi kutokea akishika usukani katika 007 ni katika toleo la 25 la filamu ijayo za James Bond. Lynch mwenye umri wa miaka 31 ameshaigiza kama Maria Rambeau katika filamu ya Captain Marvel. ZJ na mashabiki wengine tunasubiri kwa shauku kumwona Lashana akichukua usukani ndani ya 007. Mwimbaji R. Kelly ama Robert Kelly amerudi tena kwenye midomo ya jamii kuhusiana na mashtaka ya uhalifu wa ngono yanayomkabili kwa mabinti wenye umri mdogo. Alifikishwa mahakamani wiki hii na jaji alimnyima dhamana. R. Kelly pia anashutumiwa kulipa maelfu ya dola ili kupoteza ushahidi wa video unaomwonyesha akifanya mapenzi na wasichana wadogo. Hata hivyo, R. Kelly mwenyewe amekana makosa hayo kutoka mashtaka 13 yaliyowasilishwa na serikali kuu. Tamthilia ya Orange is the New Black inaacha umaarufu kwa wanawake weusi. Bila shaka unajiuliza ni kwa nini Uzo Aduba anapumzika kwenye Netflix katika Orange is the New Black ambayo imechukua hadithi ya mwanamke mzungu aliye gerezani na vile vile ina uhusika tofauti tofauti wa kuvutia wa wanawake weusi. Uzo anajulikana kama Crazy Eyes katika uigizaji, anafahamika kama Suzanne.
My art, whether it's stories we know but haven't through this particular voice or stories we've never seen before.
Kazi yangu ya sanaa naitumia kama jukumu langu kuelezea hadithi ambazo hazijawahi kuelezewa au zimeelezewa na watu wenye muonekano tofauti na wa kwangu.
Create other characters outside of Orange.
Ameshashinda tuzo 2 za Emmy, tuzo 2 za Screen Actors Guild na Golden Globe. Mwanamuziki wa Bongo Flava Rayvanny yupo hapa Washington DC na ZJ ilibonga naye ndani ya studio za VOA kufahamu safari yake hapa Marekani ina siri gani? Ni mapumziko au anatengeneza video mpya ya muziki au nyimbo? Bila shaka hapa ulipo ungependa kufahamu haya yote kutoka kwa Rayvanny.
Tulikuja hapa kwa Essence Festival, ni festival kubwa zinafanyika Marekani. Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa wasanii ambao kwa mara ya kwanza kutoka Afrika, I mean Tanzania, kuja kwenye Essence Festival. So tuko kwa Essence Festival.
Nini ambacho umejifunza katika tamasha hili la Essence ambalo limefanyika huko New Orleans ambacho unaweza kwenda kushirikiana na wasanii wengine nchini Tanzania?
Ya, nilichojifunza ni kwamba tunatakiwa tuwe na testa yetu ya muziki wetu, kwa sababu hawa wana muziki wao na sisi tuna muziki wetu. Kwa hiyo wakikuita wao, maana yake wanataka wasikie una kitu gani kutoka kwenu, una kitu gani kutoka Tanzania, una kitu gani kutoka Afrika. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimejifunza kwamba okay, kumbe muziki wetu sasa pia unaangaliwa. Kwa mfano sasa hivi duniani muziki wa Afrika pia unapata nafasi sana.
Tayari umedondosha kitu kipya kinaitwa Girlfriend. Kwa nini basi umeamua kulipa jina Girlfriend na sio jina la Kiswahili?
Girlfriend ni wimbo ambao nimeuimba Kizungu tu, Kiingereza tu wote. Kwa nini nimeimba Kiingereza wimbo wote? Ukiangalia hata wa Nigeria wapi wana lugha zao, lakini wanaweka Kiingereza inakuwa rahisi hata mtu ambaye anakusikiliza kukuelewa zaidi. Kwa I mean kwenye audience mpya, kwa watu wengine wapya. Nimekuwa na mashabiki wengi sana East Africa na maeneo mengine ambao wanaongea lugha yangu. Ila sasa napata opportunity ya kusikilizwa na wasanii wakubwa. Kwa mfano Jason Derulo rafiki yangu naongea naye, Pitbull rafiki yangu naongea naye. So kuna watu wake ambao pia hawajui Kiswahili. Kwa lazima nichukue attention yao kwanza, wanijue mimi ni nani. Baada ya hapo sasa wataanza kunifuatilia, oh, anaongea Kiswahili. Oh, anatokea Tanzania. Oh. Kwa hiyo kupitia hiyo sasa naweza nikatangaza pia taifa langu. Ndio maana nimeona niweke Kizungu au I mean Kiingereza ili kuweza kupata watu wapya pia ambao naamini watakuwa mashabiki wangu siku za usoni.
Wasanii wengi wa Tanzania unapoona video zao au ukawaona live kama vile wewe, unaona kwamba ni watu ambao wamekucha kweli kweli. Ni kweli au ni vitu ambavyo yani wanajikweza?
Ukiwa msanii kujikweza muhimu. Yeah, ukiwa msanii hata Wamarekani wanajikweza. Ukiwa msanii kujikweza muhimu kwa sababu Msanii tu kuacha wimbo wako kupendwa, anatakiwa mtu akuheshimu. Yaani mtu aone kabisa kwamba anaacha vitu vyangu nyumbani na kuja kwenye vitu vyako, lazima akuone ni mtu wa umuhimu. Sasa mtu wa umuhimu huwezi kujiweka rahisi rahisi, lazima upige miwani kidogo, saa zile, yeah, bling bling, yeah, hivyo.
Bling bling.
Yeah.
Nini mnafanya ili muziki wenu wa Kitanzania uwe na maadili ya Kitanzania tofauti na muziki kutoka Nigeria au hata huku Ulaya?
Kikubwa ni kuangalia tu kwamba nchi yetu tunataka nini, mipaka tuliowekewa, vitu gani hatutakiwi kufanya, vitu gani tuvifanye. Hivyo ndio vitu ambavyo tunaviangalia sana. Na tunaangalia kitu gani ambacho watu watapenda. Sasa sisi tumezaliwa Tanzania, tumekulia Tanzania, tuko Tanzania. So mashabiki unajua kabisa okay, sasa mimi nimetoka mtaani pia, tunatoka mtaani pia tunajua okay, watu wanapenda kitu hiki. Watu wanapenda kitu hiki. Kwa sisi tunachokiandika ni kile ambacho tunajua kabisa watu watakipenda. Lakini kwenye maadili kwamba okay, nataka nifikishe hii message kwa mtu mzima, lakini hapo hapo alipo mtu mzima kuna mtoto pembeni. Kwa lazima utumie lugha ambayo ataelewa mtu mzima, mtoto ataelewa lugha nyingine, mkubwa ataelewa lugha nyingine.
Minaj hivi karibuni ameonyesha uungaji mkono wa dhati kwa haki za wanawake, haki za mashoga na uhuru wa kujieleza kwa kusitisha tamasha lake la muziki lililotarajiwa kufanyika Saudi Arabia Julai 19. Baada ya taarifa kuenea, basi rapa huyo alitarajiwa kuongoza kwenye tamasha hilo alipokea darzeni ya ujumbe ikiwemo taarifa ya Human Rights Foundation ikimtaka yeye pamoja na wasanii wengine kutathmini tena tamasha hilo. Wakati wa kundi la vijana wa BTS la Korea Kusini limetangaza kutumbuiza katika uwanja wa mpira wa kimataifa wa King Fahd huko Riyadh mwezi Oktoba kama sehemu ya ziara yao ya muziki duniani inayojulikana Love Yourself, Speak Yourself. Basi baada ya tangazo hilo, basi kundi hilo la vijana hao saba limepata ukosoaji mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Wasanii wanaoibukia wa Ethiopia waishio Israel wanatumia majukwaa na nyimbo zao kuelezea umma kuhusu shutuma za utumiaji nguvu kupita kiasi zinazofanywa na polisi wa Israel. Rapa Teddy Neguse na wimbo wake Handcuffed wa 2017 anaelezea ghasia dhidi ya vijana wa Israel wenye asili ya Ethiopia. Wimbo umetamba kweli kweli, ni baada ya maandamano ya mtaani nchi nzima kufuatia mauaji ya kijana wa Israel mwenye asili ya Ethiopia yaliyofanywa na polisi aliyekuwa nje ya kazi, mauaji ambayo yalitokea mwezi uliopita.
אלימות היא אף פעם.
Kwa mtazamo wangu, ghasia hazijawahi kamwe kuwa suluhisho, lakini kama unaangalia matukio ya karibuni, ni muhimu kufahamu kwamba ghasia ni matokeo, lakini siyo njia, na wala haitakiwi kuwa njia ya kuleta suluhisho. Ni wakati wa kutoa wito, ni kilio cha jamii nzima, na mziki ndio kitu ambacho kilinisaidia mimi kumwona kila mtu machoni mwake.
Toleo jipya katika filamu iliyokarabatiwa ya Lion King limewakutanisha wana wa kifalme pamoja. Prince Harry na mkewe Meghan walikutana na macelebrity Beyonce na mumewe Jay-Z mjini London, ambao walihudhuria uzinduzi wa filamu hiyo kali katika toleo jipya la Lion King. Macelebrity wengine waliokuwepo huko ni Elton John, Pharrell Williams na wahusika wa filamu akiwemo Keegan Michael Key, Florence Kasumba, Seth Rogen na wengineo pamoja na mkurugenzi Jon Favreau. Mazungumzo yalishamiri kwa Meghan na Beyonce na kugonga vichwa vya habari, huku mkurugenzi John akieleza kile anachokumbuka alipokutana na familia ya kifalme. Amnesty International imeileta nchi ya Kenya ndani ya Netflix kupitia tamthilia fupi When They See Us, ikihusu vijana wanne weusi waliohukumiwa kwenda jela kimakosa kufuatia shambulizi la ngono huko New York hapa Marekani. Kundi la haki za binadamu linaeleza tamthilia hiyo ina lengo la kuwapa mwangaza wa Kenya kufahamu haki zao wakati wanapokamatwa na jukumu la vyombo vya habari katika mapambano ya ukiukaji wa sheria. Kutoka Nairobi tunajiunga na mwandishi wetu Hubbah Abdi.
Ni filamu ya vijana watano waliofungwa bila hatia katika mji wa New York kwa madai ya kumbaka mwanamke mmoja katika eneo la Central Park karne mbili zilizopita. When They See Us, filamu ya Marekani inaelezea jinsi vijana wadogo walifungwa licha ya kuwa na hatia, na ni tukio ambalo lilifanyika Marekani, lakini ni mmoja wa matukio ambayo yanadaiwa kuendelea nchini Kenya katika mitaa ya mabanda.
Filamu hii iliyoonyeshwa jijini Nairobi katika mtaa wa Dandora ililenga kuwapa elimu kuhusu haki ya mtu anaposhikwa, haki ya kusikizwa kwa kesi yake, kuleta mabadiliko katika idara ya gereza na jukumu la vyombo vya habari katika upatikanaji wa haki.
To tell us what is the intention.
Wanatakiwa watuambie ni nini nia ya mahakama na vyombo vyetu vya sheria ambavyo vinatoa nafasi kwa kila mtu kupewa haki wakati wakiwa chini ya ulinzi, na wanatakiwa pia wakipatikana na hatia wapelekwe gerezani na kupewa haki zote za kimsingi kwa mujibu wa sheria.
Wilson Kinywa alifika kutizama filamu hii ambayo inaelezea hadithi yake, hadithi ya kushikwa bila hatia na kufungwa miaka 30 gerezani na kisha kuachiliwa baada ya kusomea sheria akiwa gerezani na kusimamia kesi yake upya tena na kisha kuachiliwa kwa ukosefu wa ushahidi wa kutosha.
Hiyo masomo niliweza kufunguka macho ni kuona ni sehemu gani ya sheria ambayo sio mzuri na ile process ambayo ni unfair nilipitia. Nikapeleka kesi yangu tena mahakamani na katika constitutional petition. Hiyo constitutional petition ina affect wafungwa wengi sana ambao wako katika hiyo hali yangu. Na tulienda tukiwa watu 12 na mimi ndiye nilikuwa wakili wa hiyo watu 12, lakini it is on behalf ya wafungwa wote ndani ya Kenya mzima wale wanaafektiwa na hiyo kitu. Na nikapewa nafasi ya kufanya hiyo kesi, kusubmit mbele ya majaji 1.5 hours. Nikafanya oral and written submissions.
Kulingana na hakimu wa mahakama ya Kibera Barbara Ojo, aliyekuwa miongoni mwa waliofika katika mtaa wa Dandora, hofu na kutojua kwa watuhumiwa juu ya haki zao ni kati ya vikwazo vikubwa katika kutafuta haki, hasa katika kituo cha polisi ambapo uchunguzi wa awali unapoanza.
Tunasema polisi akikushika lazima akwambie anakushika makosa gani. Hiyo ni haki yako, iko katika katiba kipengee ya article 1, article 50. So tunaona hiyo ni swala ambayo inatakikana watu wajue umuhimu. It is part of our Bill of Rights under chapter 4 of the Constitution, and so tumeona ya kuwa ni swala moja ambayo ilikuwa inatakikana tuwaelezee kwa umuhimu.
Wakati wa kujadili filamu pamoja na wakazi wa Dandora, lawama nyingi zilielekezwa kwa idara ya usalama na jinsi inavyoshika vijana wasiokuwa na hatia.
Ukilinganisha hiyo na hali ya Dandora, Dandora pia tumekuwa na hiyo shida kwa muda. Polisi wamekuwa wanatembea randomly, wanashika vijana, na kijana kama atoi shilingi 500 ama 1000, unamsikia kesho yake huyo kijana amepelekwa kotini, kwa sababu sasa ni baada ya masaa 24 mtu awe amefikishwa mahakamani. Pata polisi asipopata ile shilingi 100 ama 500 ama 1000, anamwandikia makosa yote. Hata saa ingine unasikia mtu ameandikiwa ulevi, mwingine ameandikiwa touting, lakini akienda kule ndani hana hiyo faini ya shilingi 2000 ama 5000. Unapata hana, anaenda kutumikia kifungo cha mwezi mmoja ama hata wiki moja kwa kitu ambacho hakufanya.
Maonyesho ya filamu hii inajiri wakati ambapo shirika la Human Rights lilitoa ripoti ya kushutumu idara ya usalama nchini Kenya kwa kuwaua watu 21 katika mitaa ya mabanda kati ya Agosti mwaka jana na Juni mwaka huu. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Asante kwa kuangalia Zulia Jekundu au ZJ la VOA Swahili kutoka hapa mjini Washington DC. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kijacho. Tukutane tena wiki ijayo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Naitwa Mkamiti Kibayasi.